Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi na mimi nitoe shukrani zangu za dhati. Kwa kweli kama nilivyosema siku moja, sijutii kuwa mbunge wa Mafinga mjini. I'm enjoying this job na ninafurahia kwa sababu ya ushirikiano na miongozo mbalimbali ambayo unaipata kutoka kwa kiongozi wetu wa muhimili huu pamoja na wewe unayemsaidia na maafisa wote wa bunge na wenye viti. Na mimi Mheshimiwa Naibu Spika, nianze kwa kusema kuna baadhi ya wenzetu, nikianza na utangulizi hususan kuhusu azimio hili la makao makuu kuwa Dodoma. Mmoja wa wachangiaji amejaribu kuelezea jinsi ambavyo Dodoma inajengwa na kwamba haoni kwamba inaendana na standard. Sasa nilitaka nimsaidie tu, sisi wengine Mwenyezi Mungu bahati nzuri ametubariki, tumezunguka duniani sio kidogo, tumezunguka miji mingi, sio kwa nguvu zetu, kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Kila mji unavyojengwa unajengwa ukireflect hali halisi na tamaduni za watu wa maeneo husika. Ukienda leo The Hague haiwezi kuwa sawa na Tel Aviv. Ukienda Teherani haiwezi kuwa sawa na Washington DC. Kadhalika ukienda London haiwezi kuwa sawa na Abuja. Kwa hiyo hatuwezi kukopi na kupesti kila kitu. Sisi lazima tuendeshe mambo kwa mujibu wa utaratibu na tamaduni zetu wenyewe. Kwa hiyo maono yake yanaweza kuwa sahihi kwa sababu ya kupenda kukopi na kupesti, lakini apende kufahamu pia kwamba kinachojengwa hapa it's a capital city, it's not a commercial city. Hii sio Dar es Salaam, hii ni capital, makao makuu ya serikali. Na ndio maana ukienda Brasilia huwezi kukuta ikawa sawa na Sao Paulo. Kwa hiyo niliona Mheshimiwa Mwenyekiti niseme hilo. Lakini la pili katika azimio la kumuunga mkono Mheshimiwa Spika wetu, watu wanazungumzia vishikwambe. Unajua, unapozungumza kwanza lazima ni vizuri uwe na takwimu, alafu uweze kuquantify hizo takwimu. Sasa mimi nataka niwaambie Watanzania na wabunge wenzangu, kutumia hivi vishikwambe, yawezekana kweli kila mtu alikuwa nacho kwa nafasi yake, lakini kama serikali na bunge kwa kutumia hivi, sio kwamba ni burudani, hapana. Kuna kitu ambacho tumeokoa. Tumeokoa nini? Taarifa hapa imesema tumeokoa zaidi ya bilioni 104 kwa kwenda bunge mtandao. Sasa labda twende na takwimu na tuquantify hizi takwimu. Fedha hizo kwa mfano nitatoa tu katika maeneo matatu. Tungeweza kujenga vituo vya afya hivi ambavyo tumejenga 208. Maana yake kwa kutumia hii kitu tunaweza kujenga vituo vya afya 208. Sio kitu kidogo, it's not a luxurious thing. Kwa hiyo unapokosoa jaribu kuwa na takwimu na kufanya quantification. Sasa najaribu kuambia kisayansi kidogo. La pili, tungeweza kujenga madarasa 5,200 ambayo kama zingekuwa sekondari tungejenga sekondari, na tunaweza maana yake kujenga sekondari tukitaka, kutokana na kuokoa hizo gharama, sekondari 370 kwa ajili ya watoto wa taifa hili. Lakini kama zingekuwa ni shule za msingi tunaweza kujenga kutokana na kuokoa kwa kutumia kidude hichi shule 520 za msingi. Lakini kama ni hospitali kama hizi ambazo tunajenga, tungeweza kujenga hospitali 26. Ndio maana ya kazi ya mbunge kushauri na kuisimamia serikali. Tumeshauri na Mheshimiwa Spika akaitika, tunatumia vishikwambe, tumeokoa fedha ambayo inaenda kufanya kazi kadha wa kadha. Nikienda katika barabara, tungeweza kujenga barabara zaidi ya kilomita 130 za lami. Kwa maana kama kule Mafinga tungejenga barabara kutoka Mafinga mpaka Mgololo, ingeharakisha uchumi wa Tanzania na kuongeza mapato. Tunaposema vituo vya afya, maana yake kwamba kule Bumilayinga tunaweza sasa kujenga kituo cha afya na wananchi wakapata huduma kwa ukaribu. Kwa hiyo wakati mwingine tunapochangia humu kama wabunge, ndugu zangu, Tujaribu kuonyesha maana halisi ya uwakilishi kwa kuwaonyesha wananchi kwamba tunapoleta maazimio kama haya hatuleti kujifurahisha, bali kuna vitu ambavyo vimefanyika na vitafanyika kwa ajili ya kurahisisha maisha ya Watanzania. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, hili la kutobadili uamuzi wa jiji la Dodoma kuwa makao makuu ya nchi. Kwa Dodoma kuwa makao makuu ya nchi manake nini? Kwanza inarahisisha shughuli mbalimbali za utendaji wa serikali. Ile tu kuwa katikati. Leo hii afisa wa serikali au mtu yoyote anaweza kuja Dodoma wastani wa masaa 8 akaja kufanya shughuli zake. Na hapa ninaweza kuonyesha mtu anaweza akatoka Tanga ni wastani wa kilomita 505, kutoka Bukoba ambako ni mbali kidogo wastani wa kilomita 529, kutoka Songea wastani wa kilomita, kutoka Kigoma wastani wa kilomita 790, au kutoka kwetu Iringa wastani wa kilomita 261. Maana yake ni nini? Tunarahisisha utendaji wa shughuli za serikali. Lakini sio hivyo tu, miji iliyo karibu kibiashara, leo hii kutoka Iringa kuja Dodoma, Mheshimiwa Naibu Spika, kuna gari kila baada ya nusu saa, ukianzia saa 12, 12:30, saa 1, saa 1:30 na kuendelea mpaka saa 3 usiku kati ya Dodoma na Iringa. Maana yake ni nini? Umerahisisha movement, lakini at the same time hizi movement watu watajaza mafuta, serikali itapata fuel levy, tutaenda kujenga zahanati, tutaenda kujenga barabara, tutaenda kujenga shule za watoto wetu. Kwa hiyo na mimi naunga mkono jambo hili kwa dhati kabisa, azimio hili, kwa sababu linaenda kurahisisha utendaji wa serikali na kwa maana hiyo kurahisisha maisha ya Watanzania wetu. Na Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, katika azimio la kumpongeza Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika alikuwa na uthubutu akaunda kamati maalum. Mimi nilikuwa mmoja wa wajumbe wa kamati maalumu ya kuangalia uchumi wa bahari kuu, blue economy, na tumeona matokeo yake. Kuna sheria zimekuja zimeundwa. Kuna kamati kama zile za masuala ya madini. Leo hii tumejenga ukuta Mererani. Kuna nchi zilikuwa zinaongoza kwa kuuza madini ya Tanzanite wakati sisi ndio wazalishaji, na ndio maana sasa hivi kuna watu wengine wamepaniki, majirani zetu wanajaribu kuleta figisu za hapa na pale, kwa sababu hakuna tena wanachonufaika nacho, lakini ni matokeo ya zile kamati ambazo Mheshimiwa Spika aliziunda. Kwa hiyo tunapoleta azimio, tunaleta azimio, kuna vitu tangible vinavyotusababisha tulete azimio, sio kwamba tunaleta tu kujifurahisha. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, mimi naunga mkono maazimio yote mawili, na kwa kweli nayaunga mkono kwa hoja ambazo nimezitoa za kitakwimu na pia nimeziquantify za kisayansi, sio bla bla. Naomba kuunga mkono maazimio hayo na Mungu awabariki sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.